Hebu tafakari, endapo mtu mmeketi naye kwenye matatu anaugua ugonjwa wa korona, hata bila kuonyesha dalili za ugonjwa huo, huenda akakuambukiza wewe uliye karibu naye. Na endapo atapiga chafya au kukohoa ama pia kuongea tu, virusi vya korona vikimtoka kinywani au puani vitamwangukia mtu aliye karibu naye, haswa chini ya mita 1, hali hii ikiongeza athari ya maambukizi zaidi.
Sijui kama wamesanitize gari yenyewe ndani, hizi chuma za juu za kushikilia, na government kusema tusonge 1 meter mtu inakuwa ngumu kwa ma3 juu tumekaa tu pamoja, so 1 meter hiyo story.
Baadhi ya mabasi ya umma wanafanya kila juhudi kuyapaka magari yao sabuni maalum ya kuua viini kwenye maeneo watu hushika wanapoingia garini. Lakini wanapokuwa wameketi pamoja kwenye nafasi finyu ya viti, uwezekano wa maambukizi upo.
Juu si mkono peke yake, naweza kuwa na chafya, saa kama niko na homa, haitazuia. Bora tu ni kuamini Mungu peke yake. Hiyo ndio njia ya kujiepusha na hii.
Lakini maafisa wa afya ya umma wanasisitiza ni lazima kuacha nafasi ya mita 1 unapokuwa kwenye umati.
My droplets from my saliva are able to travel from where I am a whole 1 meter from where I am. Therefore, if you're less than a meter from where I am, you're likely to get these droplets that are coming from me. And if I am infected, you are very likely to get the infection.
Hata hivyo, kuna wale ambao wanaonelea vyema kutumia teksi ili kupata nafasi salama ya kipekee. Wahudumu wa teksi hizi kwa upande wao, japo si wote, wanajitahidi kuhakikisha usalama wa magari yao dhidi ya maradhi ya korona.
Kitu ya kwanza, customer akiingia, unampaka sanitizer, anajipaka mikono. Kitu ya pili, unamfungulia mlango. Kitu ya tatu, tunawafunga mishipi na tunahakikisha wamekaa nyuma, hakuna kukaa mbele, mtu anakaa nyuma. Na unahakikisha dirisha zimefunguliwa zote za mbele zote mbili, ndio at least mtu akisneeze itatoka huko nyuma.
Lakini ukweli ni kwamba mtu mmoja ambaye japo hana habari ya kwamba anaugua korona ana uwezo wa kuambukiza watu watatu. Watu hao watatu wanapokuwa ndani ya umati wana uwezo wa kuambukiza watu 9, na foleni hiyo inaendelea hadi pale mamilioni ya watu wanaambukizwa. Kulingana na Dr. Susan, ili kupunguza uwezekano wa homa hiyo kusambaa, ni lazima kila mmoja aepuke maeneo ya watu wengi, mikutano au kukaribiana na mtu yoyote yule, hata kama mtu huyo anaonekana kuwa mwenye afya nzuri. Dennis Matara, K24, saa 1.